Kwa hivyo nataka kuwashukuru kwa kupata muda tena kufika hapa leo na kuangalia miradi gani tunataka tuangalie kwa karibu ile inaweza saidia wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa leo tumesaini tuseme karibu milioni 30 euro katikati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na serikali ya Ujerumani kwa kusaidia mambo matatu ya muhimu. Cha kwanza ni mambo ya mazingira. Mnapojua sasa mazingira hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana katika ulimwengu mzima, lakini pia katika jumuiya letu la Afrika Mashariki mmeona mambo ya climate change na mambo ya vile mambo yalivyo. Kwa hivyo sasa tutazingatia mambo ya mazingira vizuri na vile mazingira yetu tutaitengeneza, na haswa mazingira karibu na ziwa la Lake Victoria. Mnajua ziwa la Lake Victoria karibu watu milioni 40 wanafaidika kutoka kwa lile ziwa, na ni kuona ni vipi tutatengeneza ile ndio wananchi wa pale wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waendelee kufaidika kutoka kwa lile ziwa. Kwa hivyo hizo hela zitatumika tu kutengeneza mazingira na kuona ni mambo gani haswa kupata maji safi. Cha pili kuona ni vipi mazingira katika nchi zote yatakuwa sawa. Lakini cha muhimu zaidi na cha tatu ni kusema kwamba miradi ya leo ni kusaidia vijana kupata mambo ya elimu, zile tunaziita scholarships. Wengi vijana tu hawana nafasi ya kupata elimu ya kutosha, ama wanaweza kuwa wana uwezo lakini hawana uwezo wa kifedha. Lakini sasa tumekubaliana kwamba watasaidia, watachangia hizo hela karibu milioni 4 euro kwenda kusaidia scholarships za vijana wetu katika nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na zile nyingine ni kuona ni vipi mambo ya Inter-University Council, ile council yetu ya mambo ya university iko kule Kampala, wataendelea kujadiliana na tuone vipi tutatoa scholarships za kwetu kama Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndio sasa usaidizi tunaopata kutoka kwa wafadhili wetu ama haswa Wajerumani ndio uendelee kudumu na waendelee kusaidia wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo tunaweka mikakati ya kuona vijana wetu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwa una uko kweli na nia ya kupata elimu, haukosi elimu sababu ya hela, lakini unaweza pata usaidizi kutoka kwa hii mradi kutoka kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, tukijadiliana kama tukifanya kazi kwa karibu na rafiki zetu kutoka Ujerumani. Kwa hivyo leo ni siku kubwa sana na tunawashukuru serikali ya Ujerumani kwa kuwa karibu na sisi na kuwa wafadhili ama rafiki kweli wa kweli, na kuona zile areas mnasaidia ni za kweli na zinasaidia wananchi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.